Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi dhawil huda, amma ba'd. Ikhwani fillah, uhayikum bi ahsani tahiyya, tahiyatan tayyiba, tahiyatan mubaraka, tahiyatan min indillah, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu cha maarifa ya Kiislamu kupitia hapa hapa channel bora kabisa ya Kiislamu, miongoni mwa channel bora za Kiislamu, Masjid Mtoro TV. Na kushauri mara kwa mara uweze kufuatilia vipindi vipatikanavyo ndani ya channel hii. Alhamdulillah, leo tukikutana tena katika darasa zetu, mfululizo wa darasa zetu katika kipindi hichi cha maarifa ya Uislamu. Leo tutatizama ikiwa ni sehemu ya pili, ni umuhimu ama faida ama matunda ya mwana wa Adamu atakapokuwa anaishi ndani ya mfumo wa Allah tabaraka wa taala, mfumo wa maisha ulioridhiwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na hasara anazoweza kuzipata mwanadamu ikiwa hatoishi katika ule mfumo aliyompa Allah tabaraka wa taala. Katika kipindi chetu cha kwanza tuliangalia tafsiri ya neno dini ni nini. Tukasema dini ni ule mfumo wa maisha, ule mfumo mzima wa maisha wa kuishi mwanadamu, yani kula yake, vaa yake, anaamiliana vipi na watu jirani, anaendesha vipi maisha yake na jirani zake, kazini kwake. Hii ndiyo dini, hii ndiyo dini. Na tukaangalia aina za dini, Alhamdulillah, tuliona kwamba kuna aina mbili za dini, yani makundi mawili ya dini. Kuna dini ya Allah kwa maana ya mfumo wa maisha anaoishi mwanadamu ulioridhiwa na Mwenyezi Mungu aliyemuumba huyu mwanadamu. Lakini kundi la pili tuliliona kuna mifumo ya maisha ya wanadamu waliojitengenezea wao wenyewe, mifumo ambayo automatically haina ridhaa na ina chuki na Allah azza wa jalla. Leo kwa mapenzi yake Allah tutizame faida za mwanadamu akiishi na mfumo ulioridhiwa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu, mfumo ulioridhiwa na mwanadamu na Allah azza wa jalla, mfumo ulioridhiwa na Mwenyezi Mungu ambao huyu mwanadamu anapaswa aishi ndani ya mfumo huo ni mfumo wa maisha ya Kiislamu. Ni mfumo wa maisha ya Kiislamu. Uislamu ni nini? Uislamu ni neno ama ni mfumo wenye neno lililotokana na neno Islam, kwa maana ya kujisalimisha au kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na kila kinachopatikana kati ya mbingu na ardhi, ambaye mimi na wewe ni sehemu ya hivyo vitu vinavyopatikana kati ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa na tabia ya kujinyenyekeza katika amri za Mungu, kuzitenda, lakini anajinyenyekeza katika amri za Mwenyezi Mungu akaziacha katika yale yaliyokatazwa, katika yale makatazo ya Mungu, huyu anaishi katika mfumo wa Uislamu, yani maisha ya kujisalimisha katika amri za Mungu akatekeleza makatazo ya Mwenyezi Mungu akaachana nayo. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala huu mfumo wa Kiislamu aliukamilisha. Alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika viwanja vya Arafa, alisema alyauma, akimwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, naye akiwaambia masahaba ridwanullahi taala alaihim, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Sadaqallahu al-aliyyil azim. Alyauma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekamilisha dini yenu. Kwa maana leo hii Mwenyezi Mungu anawaambia nimekamilisha mfumo wenu wa maisha, nimekamilisha sheria na kanuni na taratibu zitakazoendesha lala yenu, amka yenu, kazi zenu na maisha yenu kati yenu nyinyi wana wa Adamu, na maisha yenu kati yenu na wasiokuwa wanadamu, wanyama wengine, mimea na vitu vinginevyo, yani yale mazingira yanayomzunguka mwanadamu. Mwenyezi Mungu anawaambia akmaltu lakum, sheria na kanuni zake leo nimekamilisha. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza kwenu neema zangu. Ulamau tafsir, ulamau lquran, wanawachuoni wa tafsiri ya Quran wanatuambia neema hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahalu shahid ni pale Allah aliposema laqad manna Allahu ala almu'minin, Allah tabaraka wa taala amemwaga neema, amewaneemesha Waislamu wenye imani ya Kiislamu. Idh ba'atha fihim rasula, neema yenyewe ni ile Allah kuwapelekea mtume, mtume ambaye yuallimuhumul kitaba, atawafundisha kitabu, yani maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wayuzakihim, atakayewatakasa kwa matendo atakayewafundisha yatawatakasa kutokana na uchafu wa madhambi, uchafu wa ujambazi, uasharati, uzinifu, ukabaji, matendo yote ambayo walikuwa wakiyafanya katika ujahilia. Wayuzakihim, lakini wayuallimukumul kitaba walhikma, atawafundisheni neno la Allah tabaraka wa taala na atawafundisheni hekima, ile busara, hekima, ile namna ya kuweza kuamiliana katika maisha yenu. Na nyie kabla ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamkuwa ni wenye kuyajua haya, wenye kuishi katika mifumo hii. Kwa hiyo neema hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Hizi neema na zenyewe zimetimizwa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kamili. Msemo wa kileo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya mtu na nusu. Yani Mtume ni zaidi ya mtu, amekamilika katika kila idara. Kwa maana yake Mtume hakuwa na mapungufu, hana mapungufu yoyote. Na ndio maana Mtume ukimuita psychologist anafiti, yani mwana saikolojia anafiti katika hicho cheo. Ukimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni daktari wa afya, daktari ya miili wa mwanadamu, anafiti katika eneo hilo. Ukimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwana jiografia, anafiti katika eneo hilo. Katika cheo chochote cha kitaaluma, katika cheo chochote cha uongozi, katika hivi vyeo vya uongozi duniani, katika hizi taaluma tunazofundishana sie wanadamu duniani leo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakamilika na anafiti katika maeneo hayo. Naomba nikupe mifano miwili. Kwa mfano, katika eneo la saikolojia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia maneno haya hapa, jubilatil qulubi, katika mafuhumu ya hadithi, jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, hizi nyoyo hizi zimeumbwa kumtendea wema yule atakayekuwa anazipenda, kumpenda yule ambaye anazitendea wema. Subhanallah, angalia maneno ya kisaikolojia, maneno yaliyojaa saikolojia ya hali ya juu, saikolojia ya hali ya juu. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaanisha ya kwamba mahusiano yoyote, yani moyo wa mtu, kuna ile chain kati ya mahusiano unayoyaona kati ya mtu mmoja na mwingine, hayo mahusiano huwa yanashirikisha mioyo yao. Hivi vitu vikiwa vikishirikiana kwa ukamilifu, vikawa pamoja, huzaliwa kitu kinachoitwa mapenzi ya dhati kati yao. Haijalishi hawa watu wanafananaje, haijalishi hawa watu hawafanani kwa kiwango gani. Ndio pale utasikia watu, ha, yule naye yule kampendea nini jamani? Jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, kuna wema ambao moyo wake umekubali wema huo, umeridhia moyo wema huo, mioyo yao ikakutana, ikaungana, wakapendana watu hao. Huu ni mfano wa maneno yanayoonesha saikolojia ya hali ya juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nafafanua kwamba Bwana Mtume amekamilika katika kila idara. Miongoni mwa hizo idara, hata ukisema huyu ni psychologist, ni mwana saikolojia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atafiti katika eneo hilo na hautamtoa kasoro hata eneo moja. Allah anasema wa atmamtu alaikum ni'mati, lakini pia waradhitu lakumul islama dina, nimeridhia. Allah yeye Mungu aliyeumba mbingu na ardhi asema mfumo wa Uislamu Mungu ameuridhia nyie ndio uwe mfumo wenu wa maisha. Yaani ule mfumo wa kwamba Mungu akisema jambo tuko tayari kutekeleza, Mungu akikataza jambo uko tayari kulifanya, uko tayari kukatazika na jambo hilo. Huo ndio mfumo ambao Mungu ameuridhia kwa wana wa Adamu. Ikhwani fillah, ikhwani fil adam, ndugu zangu katika Allah azza wa jalla, katika kumtumikia Allah azza wa jalla, ndugu zangu katika Adam, moja ya faida ya kuishi katika mfumo wa Mwenyezi Mungu anaouridhia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, faida zilizo wazi haraka haraka ni kwamba wewe utakuwa unamfata moja kwa moja Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, uko katika amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mfumo ambao yeye ndo ametaka mimi na wewe tuishi. Kwa hiyo unaishi katika chain, katika rail, yani katika mataruma ama barabara ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni faida ndugu zangu, na ni umuhimu wa mwanadamu kuishi katika maeneo hayo ama kwa tabia hiyo. Lakini pili, utakuwa unaishi katika mfumo ambao Mungu ameuridhia, yani unaishi katika eneo ambalo Allah tabaraka wa taala yuradhi nalo, Mwenyezi Mungu ameridhia wewe uishi ndani ya eneo hilo, uishi ndani ya sheria hizo, uishi ndani ya taratibu hizo na kanuni ambazo yeye Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ameziridhia na ametaka mimi na wewe tuishi ndani yake. Ndugu zangu, hizi ni faida chache kati ya faida nyingi sana ambazo mwanadamu anazipata ikiwa ataishi katika mfumo sahihi, mfumo aliouridhia Allah tabaraka wa taala. Lakini ni zipi hasara anazoweza kuzipata huyu mwanadamu ikiwa hatoishi katika dini, yani katika mfumo aliyouridhia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala?
Hasara atakayoipata nambari moja ni kuchukiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Huwa natoa mfano mimi mara nyingi kwamba hivi hali yako, amani yako itakuwaje ikiwa unaishi katika nyumba ya kupanga alafu una ugomvi na baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba? Hebu niambie maisha yako ndani mle yatakuwaje? Au unaishi katika mtaa ambao mwenyekiti wa serikali ya huo mtaa una chuki naye, mna ugomvi naye, hebu niambie maisha yako yatakuwaje katika ule mtaa? Sasa Malikal mulki, anayemiliki mbingu na ardhi, anayemiliki wanadamu na visivyokuwa wanadamu, anayemiliki vinavyoonekana na visivyoonekana na macho ya wana wa Adamu, wewe ukiwa na chuki naye, yeye anakuchukia, tafakari, chukua hatua, maisha yako yatakuwaje katika huu ulimwengu? Ndugu zangu, ndio maana maisha yetu leo tulio wengi yamekuwa kwa msemo wa leo vululu vululu, hayana formula maisha yetu, yani yamekuwa hayana formula. Niliwatolea watu mfano, yani kuna wakati mvua inaweza ikanyesha, yani mvua zikanyesha, hata ukienda kumuuliza mzee, yani mtu mkubwa wa umri, bwana babu samahani au bibi samahani, hebu niambie hizi mvua sasa hivi mvua gani? Yani yeye mwenyewe bibi hajui, yani pamoja na kuishi miaka mingi, mvua ikinyesha atakwambia hii ya mbaazi, atakwambia hii bwana embe hii, bwana hizi itakuwa za korosho hizi. Huo utaalamu wanao, lakini katika zama tulizo nazo, kwa sababu tunaishi katika chuki ya Allah tabaraka wa taala, subhanallah, muda ambao sisi ndo tunatayarisha mashamba, Mungu analeta mvua. Muda ambao sasa tunataka ndo tupande sasa na sijui tufanye fanye nini mashamba yetu, ndo linakuja jua kali kweli kweli, kwa sababu tunaishi nje ya mfumo na kanuni za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna chuki na Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la pili, hasara ya pili ambayo tunaipata ni kuto kukubaliwa dua zetu. Ndugu zangu, ni kuto kukubaliwa dua zetu. Narudi kwenye mfano wangu ule ule wa kwanza kwamba tujalie una ugomvi na mwenyekiti wa serikali za mtaa ama mjumbe wa nyumba kumi. Haya, niambie, ndo unataka sasa, ushapata ajira, unataka barua kutoka kwa mjumbe wa serikali za mitaa na ndo una ugomvi naye. Haya, niambie, unaipataje? Unaipataje barua hiyo? Njia pekee ni kutengeneza sulhu tunaye kwanza, kisha ndio upate kile ambacho unakitaka, huduma kutoka kwake. Kwa hiyo sisi leo dua zetu zinakuwa sio mustajaba, wala sio dua zenye kukubaliwa, kwa sababu ya kutokuwa na urafiki mzuri, kutokuwa na mahusiano mazuri, kuishi katika chuki za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Kwa hiyo dua zetu kuto kukubaliwa, ndugu zangu. Lakini hasara ya tatu ni kuishi maisha yasiyoridhiwa na Mungu. Sisi wanadamu kwa wanadamu, ikiwa unafanya kazi ambayo mama yako, baba yako, mjomba wako ama mlezi wako hajaridhia, mwanangu, hiyo kazi ndo unaenda kufanya, lakini mimi kiukweli wala siko radhi nayo, yani tunaamini kwamba hiyo kazi itakuwa na mikosi na wewe, hiyo kazi itakuwa ina mtihani na wewe, hiyo kazi utaifanya kwa ugumu mno. Sasa ikiwa hili tunaliamini kwa sisi kwa sisi, vipi ikiwa maisha yetu hayana radhi na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Vipi ikiwa tunatenda matendo ambayo hayana radhi na Allah Tabaraka wa Taala? Vipi maisha yetu jamani yatakuwa? Vipi mambo yetu jamani yatakuwa? Turudi kwa Allah Tabaraka wa Taala, tuishi katika mifumo anayoiridhia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na ni mifumo ambayo Mungu ameweka ndani ya vitabu vyake, ndani ya maneno yake, ndani ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kukatisha ruti ili kupata radhi za Allah, ni kuangalia maelekezo sahihi ya yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ili tupate falah, ili tupate mafanikio na kufaulu katika haya maisha ya duniani. Nini na nini tufanye? We have to follow, tunatakiwa tutufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini na nini tukifanya tutapata falah, tutapata mafanikio. Tunatakiwa tutufuate ndugu zangu, sisi ni ibadu rahman, ibadullah, sisi ni watumwa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hatuna njia wala hakuna mwengine mwenye uwezo wa kutufanyia yale anayotufanyia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Naihamasisha nafsi yangu, naihanikiza nafsi yangu, naishawishi nafsi yangu, kisha ninafanya hivyo kwa nafsi yako, naihanikiza nafsi yako, naihamasisha nafsi yako, lakini pia naikaribisha nafsi yako. Twendeni tufuate radhi, tufuate dini iliyoridhiwa na Allah Tabaraka wa Taala, ili tuishi katika ridhaa zake, ili mambo yetu yafunguke, dua zetu zijibiwe, lakini mwisho wa siku tukutane na Allah mioyo yetu ikiwa imesalimika. Ndugu zangu, mara nyingi huwa namaliza kwa kusema hakuna pepo ya msemaji wala pepo ya msikilizaji. Manake shida tulionayo katika jamii zetu leo, mashallah, wasemaji tu wengi, wahadhiri ni wengi, na si shida kuwepo hivi, na tunasikia kweli kweli katika kila kona. Maana yake tatizo tulilo nalo sisi limebaki katika utekelezaji. Sasa hili jambo ndugu zangu ni la haula wala quwata illa billah. Tuamini kwamba ili tupate hiyo nguvu ya kuendea kheri ni kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Ili tupate nguvu ya kuachana na masia, tufate utaratibu na msaada wa Allah azza wa jalla. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo tunayasikia. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Hii ni Mtoro TV.